Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu unasema hivi: basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Tunaelewana eh? Alikuwa shujaa sana, lakini alikuwa ni mwana wa mwanamke nani? Kahaba. Tunaelewana? Nataka unoti. Alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba, mama yake alikuwa anajiuza. Lakini nisikilize, mzee Gileadi alikuwa na mke ameoa. Alipokuwa na mke, inavyoonekana ndani ya ndoa kukawa na changamoto ya kupatikana mtoto. Huyu mzee Gileadi akaenda nje ya ndoa akatembea na kahaba. Alipotembea na kahaba, kahaba akazaa mtoto. Yule mtoto mzee Gileadi akamchukua akampeleka kwa mkewe, akamwambia, sikiliza, huyu ni mtoto wangu, nimezaa na kahaba huko nje, kwa naomba nikae naye hapa. Tuelewana watu wa Mungu? Yule mtoto akaishi pale. Biblia inaniambiaje? Wakati Mungu akambariki mzee Gileadi kwa mkewe, mkewe akazaa watoto wengine. Kwa hiyo Yeftha ni mkubwa, lakini kuna watoto wengine wapo. Tuelewana watu wa Mungu? Nisikilize, inavyoonekana huyu mzee Gileadi akafa, inavyoonekana yule mama wa ndoa akafa, wakabaki watoto. Wale watoto waliozaliwa ndani ya ndoa wakaanza kumnyanyapaa Yeftha, wakamwambia, sikiliza Yeftha, wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine, sio mtoto wa agano, sio mtoto wa ndani ya ndoa. Kwa Yesu tunakuomba, kwenye hizi mali Yeftha haupo, kwenye hizi mali Yeftha hautahesabiwa. Tunakuomba Yeftha, funga vilago vyako uondoke kwenye nyumba. Biblia inaendaje? Yeftha aliumia moyoni mwake, alijaribu kujitetea kwa ndugu zake, hawakumuelewa. Kipindiko Yeftha hana kitu chochote, hana mali yoyote. Yeftha akakaa, akaona ndugu wataniua, akakimbia. Biblia inaendaje? Yeftha alikimbilia katika nchi ya Tobu. Alipoenda kwenye nchi ya Tobu, Yeftha hana kitu, wazazi wake hawapo, hana chochote. Biblia inaendaje? Kuna watu mabaradhuli. Mabaradhuli nani? Ni watu ambao walikuwa wamekataliwa kwenye jamii. Walipomwangalia Yeftha wakasema, no Yeftha, tunapokuangalia leo Yeftha, ni kweli hauna kitu, lakini ukipiga jicho la miaka yako 5 ya baadaye tunaona kuna kitu Yeftha ndani yako. Tunakuomba Yeftha tuambatane na wewe, tunakuomba Yeftha tuongozane na wewe. Nisikilize, Yeftha akakubali kuongozana na wale mabaradhuli, watu ambao wamekataliwa kwenye jamii, watu ambao wameonekana hawana kitu kwenye jamii. Yeftha akaungana nao, wakatengeneza kikosi. Yeftha akawa jemedari wa kikosi. Kwa hiyo wakawa wanakodiwa kwenda kupigana vita kwenye nchi mbalimbali. Walipokodiwa, sifa zao zikaenea, dunia nzima ikawafahamu, maisha yakabadilika kwa Yeftha. Akawa kiongozi ambaye dunia nzima ilikuwa Yeftha inamtegemea, lakini alikuwa kwenye nchi ya ugeni ya Tobu. Lakini kwenye nchi yake ya Israeli, familia yake ya ndani ilimkataa, ikamwona sio kitu. Lakini alipofika kwenye nchi ya ugeni, walipomwangalia wakamwona. Nisikilize, inawezekana uko kwenye familia ambayo kuna watu wanakudharau, wanakuona hauna kitu. Usiumie kwa ajili ya dharau. Una malengo makubwa unayo. Sasa hivi kuangalia malengo ulionayo hayajaonekana kwenye mwili wa macho, damu na nyama. Una mipango mikubwa unayo. Nisikilize, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha tulionayo, unahitaji mtu ambaye atakuamini katika hali ya kutokuwa na kitu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Watu wengi tunapenda kuamini watu wakishafanikiwa, lakini ili ufanikiwe unahitaji mtu mmoja akikuangalia leo hii anaona huna kitu, lakini akipiga picha miaka yako 5 baadaye anakuona wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Akipiga picha juu ya utumishi wako baadaye anaona wewe ni mtumishi mkubwa sana. Akipiga picha juu ya maendeleo yako, sasa hauna kitu, umepigika, hakuna mtu ambaye anakukaribia, hakuna mtu ambaye anakusemesha, watu wote wamekudharau, watu wote wamekukataa. Anahitajika mtu mmoja katika hali ya kukataliwa, amini malengo ulionayo. Anahitajika mtu mmoja katika hali ya kuonekana dhaifu, anaona maono ambayo wengine hawaoni. Sisi wengine tumefika hapa kwa nini? Kuna watu walipotuangalia waliona utumishi ndani yetu wakatupa nafasi.